Karibu mtazamaji katika makala fupi ya michezo ya SHIMMUTA 2024. Ofisi ya Taifa ya Takwimu chini ya Wizara ya Fedha katika mwaka 2024 ilishiriki kwa mara ya kwanza katika michezo ya mashirika ya umma SHIMMUTA iliyofanyika mkoani Tanga kuanzia tarehe 10 mwezi Novemba hadi tarehe 24 mwezi Novemba. Ofisi ya Taifa ya Takwimu iliwakilishwa na wachezaji katika michezo ya kuvuta kamba wanaume na wanawake na drafti wanaume, riadha mita 100 wanaume, kukimbia na magunia. Michezo hii ilishirikisha washiriki 96 kutoka taasisi binafsi na mashirika ya umma. Mashindano haya yaliyoanza kwa maandamano yalifunguliwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko na kufungwa na Naibu Waziri wa Mipango na Uwekezaji Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo.
Kama mnavyojua, kauli mbiu ya SHIMMUTA mwaka huu, michezo na uwajibikaji. Wanamichezo pia tunaombwa tushiriki uchaguzi wa mwaka 2024. Kauli mbiu hii inatufundisha kuwa michezo ni zaidi ya burudani, ni chombo cha kuwajengea wafanyakazi maadili ya uwajibikaji na mshikamano. Pia inatuhamasisha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba 2024 kwa kuchagua viongozi bora watakaosaidia kufanikisha maendeleo ya taifa letu. Ndivyo tunavyotoka hapa, ndugu zangu, na wahusia, twende tukapige kura tarehe 27 mwezi Novemba, tukachagua viongozi watakaotuongoza katika serikali za mitaa.
Nidhamu ya kambi ilikuwa kubwa chini ya uongozi na kocha ambaye aliongoza timu katika mazoezi ya kila siku asubuhi na jioni, na uongozi uliweza kufanya vikao vya mara kwa mara katika kuimarisha nidhamu ya timu. Ikiwa ni mara ya kwanza kushiriki katika michezo hii ya SHIMMUTA, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa kwanza katika mchezo wa draft kupitia kwa mwanamichezo Babulege Gowere ambaye aliweza kumtoa bingwa mtetezi katika robo fainali. Shangwe ilikuwa kubwa siku ya kufunga mashindano mara baada ya kukabidhiwa kombe. Hadi hapo tunakamilisha makala yetu hii fupi ya michezo ya SHIMMUTA mwaka 2024. Hadi wakati mwingine, mara nyingine. Asanteni na kwaheri.